Leo ninakupitishia ili uweze kuijua orodha ya wasanii waliowafollow watu wachache hapa nchini kwetu, na orodha hiyo ni kama ifuatavyo. Msanii wa kwanza ambaye hajamfollow mtu yeyote kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Ali Kiba, ambaye Ali Kiba kwa sasa hivi ana jumla ya followers milioni 7.5, lakini yeye hajamfollow mtu yoyote mpaka sasa, yani hajakubali kuwa mfuasi wa mtu yoyote kwenye mtandao huo wa Instagram. Ikumbukwe akiwa Kenya Oktoba 8, 2021 kwenye mkutano wa waandishi wa habari, alipoulizwa swala la kutomfollow mtu yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye alijibu na kusema hivi: nikutaka kujua wangapi watanifuata katika kazi zangu, sababu narudi katika game. Pia akasema ningekuwa na follow watu sasa hivi ile namba niliyokuwa nayo pale ingekuwa double. Kumbe Kiba angekuwa amefollow watu wengi, ni vile tu anataka kujua mashabiki au wanaomfuata kwa ajili ya kazi zake, na ndio maana amesema mimi natumia Instagram kama platform ya kutangaza kazi yangu. Msanii wa pili ni Belle 9. Kwa mujibu wa wasifu wa Instagram wa Belle 9, na yeye pia hajafollow mtu yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ni moja ya kurasa yenye mabadiliko kutoka kumfollow mtu mmoja na kurudi mpaka namba 0. Swali ni je, ni vigezo gani anaangalia ili akufollow? Na msanii wa tatu ni Nay wa Mitego. Pamoja na kujiita yeye ni rais wa kitaa, Nay wa Mitego mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe hajamfollow mtu yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Eti ni kweli rais wa kitaa hana mtu yoyote ambaye anamwamini huko kitaani? Na namba 4 ni Roma Zimbabwe, ambaye Roma yeye amemfollow mchekeshaji Mr Bean tu kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Siku za nyuma kidogo alikuwa amefollow watu wawili, lakini hivi karibuni idadi imeshuka na kubaki mtu mmoja. Sababu hiyo ndio inamfanya Roma kuingia kwenye orodha hii ya wasanii waliowafollow watu wachache kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Namba 5 ni Wildad. Je, ulishawahi kujiuliza Wildad yuko wapi siku hizi, na je, vipi kuhusu mziki wake? Anyway, jamani, miongoni mwa wasanii ambao wamefollow watu wachache sana kwenye mtandao wa kijamii, naizungumzia Instagram, yani ni mtu mmoja pekee ambaye yeye mwenyewe amemkubali na kumfollow, ambaye anaenda kwa jina Doreen Agrippa. Wildad Agrippa amekubali kuwa mfuasi wa mtu huyo pale kwenye mtandao wa Instagram. Pia na yeye ni mmoja ya watu ambao namba ya watu wanaowafollow inapanda na kushuka. Namba 6 ni MB Dogg Master, mwanzilishi wa Baibuda Style kwenye muziki wa Bongo Flava. MB Dogg ni mmoja kati ya watu waliofollow watu wachache sana kwenye mtandao wa kijamii, naizungumzia Instagram. Watu wanne pekee ndio mkongwe huyu amewafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu ambao amewafollow ni Manwater, Prefunk na Adam Juma Director. Namba 7 ni TID Mnyama, na kwa sasa hivi ana watu 17 tu ndio aliowafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa idadi hiyo inamfanya Mzee Kigogo kuingia kwenye orodha ya wasanii ambao wamefollow watu wachache kwenye mtandao wa Instagram mpaka sasa kwenye ardhi ya Mama Samia. Namba 8 ni Lady Jaydee, mkongwe na bidada pekee ambaye ametokea kwenye orodha hii. Lady Jaydee kwenye ubao wake unasoma na jumla ya followers milioni 5.4, na kwa sasa ana watu 19 tu ambao wamewafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu kama Sugu, Master J, Professor J, Khadija Kopa ni miongoni mwa wakongwe ambao wapo kwenye orodha hiyo. Na namba 9 ni Tunda Man. Mpunguze, punguza punguza ikaendelea ukiwa tu ueleweke eleweke kama ngoma inavyodai. Idadi ya watu 22 ndiyo idadi imemfanya Tunda Man kuingia kwenye orodha ya watu waliofuata watu wachache kwenye mtandao wa kijamii, naizungumzia Instagram. Na anayefunga dimba letu ni Mr Blue ambaye ni namba 10, ana jumla ya watu 30 tu ndo aliowafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, Babylon Baisa. Na kitu huwezi amini ni hakuna msanii wa kuimba hata mmoja kutokea nchini Tanzania jamaa amemfollow. Familia na wasanii wachache kutokea nje ndio wapo kwenye watu wale aliowafollow. Mimi naitwa Lane kutokea Soudybrownonline. Endelea kuitazama Soudybrownonline. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutembelea kurasa zetu za kijamii, naizungumzia Instagram, kupata zile trending zote zilizokiki, alafu ule umbea ambao wewe unahitaji kuona kwa kipindi hichi hapa.